Tumetazama kwa uzuri draw na uzuri, jana tulikuwa hapa, tuliketi kwa pamoja tukaangalia namna ambavyo mambo yamekwenda, lakini ndio tayari kila kitu kimetokea. Nataka kwanza nipate opinion yako Musa, stance ya Tanzania kwenye ile draw unaiona wapi, kwa maana ya kile ambacho tumekifanya tena especially kwa msimu uliopita tukaweka rekodi ya kuingiza timu mbili kwenye hatua ya makundi, Simba pamoja na Yanga kwenye ligi ya mabingwa.
Oh, yeah.
Unaiona tena ikijirejea hiyo?
Oh, yeah. Kwa kuzingatia tunasema kwa maana draw ambayo imechezeshwa jana na timu zetu tulizonazo, binafsi naona kabisa kwamba tunayo nafasi ya kuingiza timu mbili na pengine hata zaidi ya timu mbili kwenye hii michuano ya CAF, kwa maana kwamba kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa. Ukiwatazama kwa maana tuna Young Africans, tuna Simba Sports, tuna Coastal Union pamoja pia na Azam FC. Mimi kwangu naziona kwamba hizi ni almost timu zote ambazo tunaweza tukawa nafasi ya kufanya chochote. Ukiangalia namna ambavyo timu zetu zimeperform ukitokea msimu uliopita, maboresho ambayo yamekuja kufanyika kwenye msimu huu, lakini pia ukienda kuangalia aina ya wapinzani ambao tumeenda kuwapata kwenye hizi draw ambazo zipo. Kwa hiyo kwangu of course kuna ambao unaweza ukasema kwamba inaonekana draw labda inaweza ikawa ngumu kwa mtu kama Azam FC kwa mfano, lakini ukitazama mimi kuanzia kwa Coastal Union, licha ya kwamba anakosa uzoefu, lakini aina ya wapinzani alionao naamini kwamba kama akiamua akijipanga vizuri, pengine chochote kinaweza katokea. Kama ambavyo siku zote tumekuwa tukisema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa pia, lakini pia na ni mchezo vile vile wa nafasi, tunasema hivyo kwa maana kwamba kwa namna gani ambavyo mtu unaweza ukatumia nafasi pale inapopatikana, lakini pia kwa namna gani ambavyo mtu unaweza ukamzuia mpinzani asitumie nafasi au asipate nafasi dhidi yako.
JKU na uhamiaji kama umezisahau hivi zenyewe.
Yeah, of course naona nimeishi mainland zaidi na kumradhi kwenye hilo, na nadhani pia picha kubwa zaidi nilikuwa nimeishi nayo huku, ambapo kwa maana kwamba ukizungumzia tukiweka sasa na moja kwa moja tukisema Tanzania bara pamoja na Zanzibar, nadhani itakuwa ni 50-50 kwamba naona tuna almost nafasi kubwa zaidi ya kuingiza timu tatu, alafu tuna nafasi kubwa zaidi ya timu tatu kushindwa kusogea kwenda mbele.
Na Zanzibar.
TV3, TV3.